Alianza kuwa mengi Insta, wakawa wanapambanisha picha yangu na Nandy, sijui nini nini, Billnass sijui amechezewa, sijui Vixen amemshikashika.
Okay. Okay. Mm. Eh.
Maneno yalikuwa mengi. Nakumbuka nilikuwa napitia comments kwenye page ya Billnass.
Mm. Mm.
Nikaona S2kizzy amesema sijui mama shemeji, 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 sijui nakuita mara tatu, umeona sijui alichokifanya sijui Billnass.
Mm. Mm. Mm.
Naenda kamjibu nimependa.
Thank you.
Nikasema afadhali. Unaona?
Kwamba wewe umejibu eh.
Waliokuwa wanamtia ndimu
Kumbe wakati muda wote ulikuwa
Mm.
ni wengi, kwa sababu kila mtu alikuwa anaongea kivyake.
bwana.
Okay.
Wengine wanaongea hivi, wengine wanampampu hivi. Ila nimependa kwamba yani hakurupuki. Anajua ni kazi na yeye mwenye hapana.
Alikutafuta? Hamjai kuonana na Nandy live hivi?
Hapana. Na
Okay, nilichopenda bwana ni kwamba kumbe tempa yako pia ilikuwa juu wakati ule ujue.
Lazima
Ukiwa unasoma zile kuna muda tempa ilipanda juu, ukawa unamuogopa Nandy sasa.
Yani unajua kuna comments nyingine sio nzuri.
Okay.
Unajua kuna mimi mwanamke naweza nikawa nisiwe na shida na mwanamke mwenzangu, ila kuna baadhi ya comments ukizisoma ni kama zinakupa kitu fulani hivi kwenye moyo.
Okay.
Unasema, kumbe mimi ni mjinga, nimekaa tu naruhusu mambo mengine yanaendelea. Maybe yes, sijui nini nini. Ndio sasa utajikuta unamtafuta mtu. Mtu mwenyewe hana mahusiano tena na mpenzi wako, ilikuwa ni kazi, umemaliza, mtu anaendelea na maisha yake mengine, unakuja kumtafuta kwenye real life, yeye hayupo huko.